Naam, niweza kusogezea epuka kufanya mapenzi na mwanamke au mwanaume mwenye dalili hizi tano kwenye uchi wake, uepuke kupata magonjwa ya zinaa. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna dalili ambazo mwanamke ama mwanaume kama atakuwa nazo kwenye uchi wake, basi ni vizuri zaidi kuepuka kufanya naye mapenzi kwa sababu ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea epuka kufanya mapenzi na mwanamke au mwanaume mwenye hizi dalili tano katika uchi wake. Wa kwanza, mwanaume mwenye muhogo wenye madonda. Endapo kama mwanaume ana muhogo ambao una madonda, hususan yule ambao unataka kufanya naye mapenzi kavu kavu, fahamu kabisa huyo mwanaume ni rahisi kuweza kuambukiza magonjwa ya zinaa katika uchi wako wewe mwanamke. Kwa hiyo epuka sana kufanya mapenzi na mwanaume ambaye ana madonda madonda katika mgongo wake. Huwa wapo ambao wanakuta anakuwa na maradhi ya zinaa kutokana na kufanya mapenzi na wanawake wengine, hali ambayo inapelekea kuweza kupata madonda madonda katika uchi wake. Kwa hiyo endapo kama wewe mwanamke ukafanyia mapenzi na huyo mwanaume ambaye ana madonda madonda katika mgongo wake, ni rahisi na wewe kuweza kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo epuka sana kufanya mapenzi na mwanaume mwenye mwogo wenye madonda madonda. Na pia namba mbili, mwanaume mwenye mwogo unaotoa usaha. Endapo kama unataka kufanya mapenzi na mwanaume na ukaona mwanaume anatoa usaha katika mwogo wake, ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba hautaki kufanya mapenzi na huyo mwanaume kwa sababu ni rahisi kuweza kupata maradhi au magonjwa ya zinaa ambayo inaweza kupelekea kuweza kupata changamoto ya kujitibu kutokana huenda na maradhi yanaweza kuwa makali zaidi, hali ambayo inaweza kuleta matatizo katika uchi wako huyo mwanamke. Kwa hiyo endapo kama mwanaume anatoa usaha katika mgongo wake, fahamu kabisa hautakiwi kuweza kufanya mapenzi kwa sababu ni rahisi kuweza kupata maradhi au magonjwa ya zinaa. Na pia namba tatu, mwanaume mwenye mkono wa sweta. Asilimia kubwa ya wanaume wengi ni watu ambao wamefanyiwa tohara au wametahiriwa, lakini endapo kama utataka kufanya mapenzi na mwanaume ambaye ukakuta ana mkono wa sweta, fahamu ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya zinaa, mfano kisonono. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo uume wake unakuwa unaficha uchafu katika uchi wake. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea wewe mwanamke, endapo kama utafanya mapenzi na mwanaume mwenye mkono wa sweta, ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo epuka sana kufanya mapenzi na mwanaume mwenye mkono wa sweta. Na pia namba nne, mwanamke mwenye kitumbua kichafu. Endapo kama mwanamke ana kitumbua kichafu, yule mwanamke ambaye yani kabla ya kuingiza unasikia uchafu, yani unasikia harufu mbaya, ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba huyo mwanamke hautakiwi kufanya naye mapenzi kwa sababu ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya zinaa ambayo yanatokana na bakteria ambao atakuwa nao katika uchi wake kutokana na huo uchafu alionao. Na pia mwanamke mwenye vidonda au vipele anayetoa uchafu kwenye kitumbua. Endapo mwanamke kama ni mchafu, basi ni rahisi kuweza kitumbua chake kuweza kutoa uchafu. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kapelekea kuweza kupata magonjwa ya zinaa endapo kama utafanya mapenzi na huyo mwanamke. Na kama ana vidonda au vipele katika uchi wake au katika kitumbua chake, ni vizuri zaidi kutumbua kwamba ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya zinaa endapo kama utafanya mapenzi na mwanamke wa aina hiyo, kama utokuwa au autojitambua kwamba unaweza kupata maradhi kwa kutokana na kufanya mapenzi na mwanamke mwenye vidonda ama vipele au anayetoa uchafu katika kitumbua chake. Kwa ushauri zaidi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp, ama kama unahitaji kupata video za staili za mapenzi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo lengo kubwa ni wewe kuweza kukufundisha namna gani ya kufanya mapenzi, namna gani ya kumwendo mwenza wako ili aweze kupata raha wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana.